Bandago.
Mambo mengi sana.
Ndio, ndio.
Nawe Bandago, mbona umehama kwenye maiki? Umeenda
Mimi nimehama kwenye mic hapa ikusudi kuna masuala fulani hivi ya kiteknolojia zaidi ambayo inabidi yaendelee kuwa sawa sawa. Kwa hiyo niko kiteknolojia zaidi, uhamaji wangu ni Si kama Msabato.
si kama Msabato.
Msabato amehama kwa sababu zake binafsi. Anazijua yeye mwenyewe.
Sasa ndugu zangu,
Mimi si niko nataka picha.
Ndio.
tumezungumza mwanzoni mwa kipindi leo, na naomba ninukuu kwa ajili ya kila mtu ambaye anafuatilia Maisha Remix ya Times FM Radio muda huu. Watu kutoka Nigeria wanatufuata fuata, choko choko ni nyingi, mchoko pweza.
Kutoka Nigeria pale.
Tugusagusa.
Mchoko choko, mchoko pweza.
Nyingi. Ehe, binadamu hutopaweza.
Lakini Tandale hautopaweza.
Ehe.
Ndugu yangu, kuna jamaa wanaitwa Unorthodox Reviews.
Ndio, ndio.
Hawa ni katika page, miongoni mwa page, siwezi kusema ni za udaku kwa sababu sisi si wa Nigeria. Si ni sahihi nikisema hivyo?
Ndio.
Tusiwaite ni page ya udaku kwa sababu hatupo kule, hatujui kule wao wanachukuliwaje. Inawezekana wao wanachukuliwa serious kweli kweli.
Lakini tunaweza tuka Ehe.
Wakina JR wao kaongea jamaa fulani nondo nondo.
Ndio.
Umenielewa kaka? Sasa hawa jamaa wametoa orodha ya nyimbo takribani taratibu. Nyimbo takribani 7, 1 2 3 4 5 6 7, ambazo zote kwanza ni za Diamond Platnumz, wakiwa wanadai, maana haya ni madai.
Ndio. Ndio.
Hizi nyimbo Diamond ameziiga kutoka Nigeria, copy and paste.
Ndio.
Na wakaandika all the times Diamond Platnumz was inspired by Nigeria. Muda wote Diamond Platnumz amekuwa wanamuinspire wa Nigeria. Orodha ya nyimbo chini hapa, hizo 7 nilizosema mie.
Ndio.
Namba 7 ni Diamond Platnumz Baba Lao. Wanasema ni ameichukua kwa Naira Marley, ngoma inaitwa Sopi.
Ndio. Kaitoa. Sopi.
Na Diamond Platnumz Loyal ni amechukua kwa mujibu wao, Diamond amechukua toka kwa Wizkid akiwa amemshirikisha Tems, ngoma inaitwa Essence.
Essence.
Na Diamond Platnumz Gidi ni wimbo wa Wizkid Show You The Money. Wimbo wa Diamond Platnumz Jeje ni wimbo wa Wizkid Joro. Diamond Platnumz na Mbosso Yataniua ni Asake P-Bye. Jux na Diamond Platnumz Enjoy ni wimbo wa Spyro Who's Your Guy.
Who is your guy?
Who's your guy?
Haya mapenzi. Yaani mi ningetamani
For life.
Ndio.
kama tungepata time hata moja tungeweka huku, tuweka huku, tukawa
Ndio.
Tulia, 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 tulia.
Usio na haraka.
Tulia.
Msabato.
Zipo.
Unataka,
Yaani tuongea bila hivyo.
Tulieni.
Msabawise.
lakini wakati haya yakiendelea, turudi ndani ya mipaka ya ardhi ya Mwalimu
Ndio.
Ndio.
Tanzania. Land of Mwalimu ndivyo tunavyoita, Land of Mwalimu kwa mama.
Kwa mama.
Oldupai. Au wazungu wanapaita Olduvai.
Oldupai, Olduvai.
Oldupai. Oldupai yenyewe. Hiyo Olduvai wanasema mzungu alikosea aita kataa Olduvai.
Ndio.
Eneo ambapo lilipatikana fuvu la mtu wa kale.
Si ndio hivyo?
Kwa mujibu wao.
Mwanadamu yuko hapa kitambo kweli kweli. Anapiga round, wenyewe anasema niko around mazee.
Shauri lake.
Akasema Alikiba kupitia Twitter yake, tunadhalilisha muziki wa Tanzania
Ndio.
Yo.
na kufanya plagiarism kwa 100%.
Sawa.
Umezeni vichwa vijana. Sampling is okay, kwa maana ya kusample ni sawa, but plagiarism nope.
Ndio. Hiyo sio.
Sio.
Kiba huyo.
Na tukija katika neno plagiarism, inawezekana kwa wengine wasielewe, narejea tena.
Ndio.
Tupe maana yake.
Maana yake ni wizi.
Ndio. Unasema?
Umefahamu maana yake ni wizi wa maandishi, na wizi huu ni wa kuifanya kazi kama ni ya maandishi, kuichukua kazi ya mtu na kuifanya ionekane kama yako.
Wizi wa maandishi.
Na ndio maana hata Alikiba anavyotofautisha sampling ni sawa.
Sawa. Sawa.
Na tunapozungumzia sampling, Kanye West mara nyingi sana amefanya sampling katika muziki wake. Unaweza ukachop kitu fulani na ikajulikana kabisa hii kitu kimetoka kwa sehemu fulani.
Sawa. Ndio. Ndio.
Lakini anachokimaanisha hapa Alikiba na hii plagiarism ambayo ameizungumzia yeye ni ambapo unachukua kazi ya mtu fulani unaifanya wewe ionekane kama ni ya kwako na isionekane kama umeitoa sehemu nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio inakuwa maana yake hii.
Miaka kama 5 hivi nyuma kuliwahi kutokea kundi moja la wachekeshaji Tanzania ambao liliweza kupendwa sana na wananchi. Kati ya hao wachekeshaji mmoja wao alikuwa anaitwa Joti. Joti alikuwa na segment moja ilikuwa inaitwa Copy and Paste.
And paste. Sawa sawa.
Kwa hiyo labda Joti aliwazaga hivyo, na kwa sababu kile ambacho Joti anafanya ndio hicho ambacho tunakiona saa hizi ukiangalia. Unakumbuka ile copy and
Kwenye ile nani yao ile and paste,
Nakumbuka.
paste.
paste.
Alikuwa anamtafuta msanii, anamsikiliza nyimbo hii, afu anaambia baba angalia
Nimekumbuka.
Umetoa hapa Na umepaste.
hapa, baba umekopi na kupaste.
Yaani hapo umefanya.
Alikuwa na maneno fulani hapa akawa anamcheka sana.
Umetoa.
Kwa hiyo kama imejirudia au mnaonaje?
Sawa sawa.
Wakati haya yakiwa yanaendelea kupitia ukurasa wa watu wa Konde Gang, sio Harmonize, Konde
Ndio.
Ndio, ndio.
Gang. Wao ambao jana tutarudi kwao hao. Tukae kwanza hapa. Tutarudi kwa Harmonize.
Yo yo.
No copy and paste.
Wakisema wao.
I made it Konde Gang for you. Kwamba wao hawakopi na wala hawapesti.
Ndio.
Wamefanya mambo yao wao wenyewe. Wakati haya yakiendelea, wakarudi vijana ambao kuna vijana wastaarabu na wengine mnawaita vijana wa hovyo. Mimi sijui kwa nini mnaitana hivyo.
Wa ovyo ovyo.
Ehe. Wakasema vijana, yani ukweli usemwe. Wao tena wamegeuka.
Ndio.
Ukweli usemwe, hakuna kuogopa. Hawa mashabiki wa kutengeneza watakaokuja kwenye akaunti za wasanii kuwashambulia ni wajinga sana, tena sana tu, sababu kitu kinachoonekana. Na juzi tu hapa Master J katoka kusema ili hatuwezi kufika kokote kama tuna kopi vya watu wa nje, hatuwezi kabisa. Nasema tena kama Master J alivyosema, vijana umezeni vichwa, hata kama ukikopi muhusika ukimwambia sawa, ila utakuwa bado utuwakilishi Tanzania, utawakilisha huko ulikokopi.
Ni kweli.
Baada ya hapa Master J akaona walimtagi, akarudi akasema wengi watakuja kunielewa baada ya miaka 5 tu. Kwa sasa hivi nawaacha na mihemko yao ya utimu, nimeshawazoea.
Wakazi naye alikuwa na jambo.
Hebu tuambie Wakazi.
Wakazi naye alikuwa na jambo na bwana Wakazi akasema ya kwamba
Akasemaje?
Yeah.
tuwe na maono ya mbali, tuwe wa kipekee. Maana ya trending ni kinachowika na kuzungumzika kwa muda huu. Sawa? Hebu tutamani kuwika na kuzungumzika kwa muda wote. Sijui kama nimeeleweka hapo.
Ndio.
Maana ya trending, kinachozungumzika kwa muda huu na kinachovuma kwa muda huu. Ila sawa, tutafute kuwika na kuzungumzika kwa muda wote. Bob Marley kafa, mimi bado sijazaliwa. Ila hata mtoto niliyempata miaka 20 anamjua Bob Marley, kama Wachaga wanavyomuita wenyewe, wanamuita kama Bob Mlai. NS, unaweza kusample muziki kiubunifu, unaweza kurefix na remake kiheshima, unaweza kuwa inspired, ila kama utaiba basi hautoishi kwa kukuzungumzika vizazi na vizazi kwa muziki, labda kwa vinginevyo. Na sisi washabiki tu support na kuencourage wasanii wabunifu wanaotoa kazi nzuri. Hata wimbo akatoa mfano hapo kwamba Atana na wimbo na Otile, sawa, Confession mkali. Sasa hivi tu nimetoka kusikiliza wimbo wa Benson Utaniua, nao ni mkali. So young artist, be creative, ndio, take your time, do you and be unique.
Sawa.
Umefahamu? Na anasema kwamba nimefurahi kwa watu wawili ambao mimi naheshimu kwenye tasnia kuzungumzia hili, maana ningeongea mimi damu yangu ya kunguni pangechimbika. Alafu ametoa saluti kwa Alikiba pamoja na Mecky Kaloka, kwa sababu huo ulikuwa ni mjadala, yeye amesapoa mjadala ambao alikuwa anazungumzia Alikiba pamoja na Mecky Kaloka, na Wakazi akasema angezungumza yeye ingeonekana kwa sababu yeye ni nini, watu wa wanamchukulia tofauti akitoa maoni yake kuhusiana na hayo.
Sawa. Mimi naomba turudi katika dhana ya kudhaniana vizuri sasa. Ukiangalia watu wengi wanasema Kusample ni vizuri, kama umemwambia mwenyewe ni vizuri.
Mhm.
Mimi ninavyojua kuna muda mikataba huwa ni siri ya watu.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Ni siri.
Ya watu.
Sasa kama kuna makubaliano ya aina yoyote ambayo wao husika hawataka kuyaweka bayana, kuna ubaya?
Sio ni ubaya wote kwa kuwa hivyo, kama hawakutaka au wanataka kuyaweka bayana. Yote ni maamuzi ni ya kwao wao. Ehe.
Kwa sababu unajua sitetei, lakini najaribu kuangalia kama kweli, kwa sababu kuna maeneo unasikiliza kazi kama zinataka ziingiliane.
Mm. Mm. Ndio.
Sijajua kwa nini watu hawajamsue Diamond, hawa ambao tunaamini kwamba wamechukuliwa nyimbo zao. Sijawahi kuona hata mmoja, mbali na hawa bloggers.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijawahi kuona msanii hata mmoja akisimama na kusema kwamba kaka, unaniibia mimi kazi zangu.
Mhm.
Na hii inanipelekea pia kuwa na tahadhari na kuweka maneno ya akiba katika akaunti yangu ya uzungumzaji, kwamba isije ikawa haya ni mambo ambayo watu wameyajadili wao kwa uzuri tu na wamejadili na yakafikia sehemu, au pia isiwe ni hiyo plagiarism.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Kuna uwezekano vikawa vinafanana lakini visio vimefanana kwa 100%.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio maana watu hawasemi na wanaona ni kawaida.
Mhm.
Unanielewa? Lakini na ili na mimi nijiweke sehemu salama zaidi, nisionekane natetea, wakasema JR unatetea ujinga.
Nakuelewa unachokizungumza. Mhm. Mhm.
Naomba tusikilize hiki ambacho kimefanyika, alafu turudi tena kwa ajili ya kuendelea na huu mjadala kidogo.
Sawa.
Kuna namna tumesikiliza ambacho kimenyoshewa vidole au
Yeah.
Ndio.
kidole.
Si ndio?
Mhm.
Nyinyi mnaonaje, ni plagiarism au ni sampling?
Sampling.
Mimi kwangu siwezi kuita sampling kwa sababu ya jinsi mimi nina sikio kidogo la muziki. Unaweza ukawa unasikiliza muziki, unaposikiliza muziki ukakupa muziki mwingineo, si ndio? Sasa pale inategemea unafanya nini. Unaweza kuwa inspired na wimbo fulani.
Yeah.
Sasa je, unataka utengeneze kitu kama kile kikiwa vile vile ama ukichengeshe kile kitu katika mtindo ule?
Yeah.
Sampling, sawa, mimi nachukua kitu kionjo kabisa kutoka katika, naweza nikachukua kionjo moja kwa moja kutoka katika wimbo wako wewe JR.
Sawa.
Unaimba tunaenda tunapiga, au kama alichosema ile nani, are you gonna dance, amechukua kile kijisehemu cha kijisehemu kidogo. Hiyo ni sampling, si ndio? Au ukachukua kionjo cha mlio wote katika beat ukaweza kukitumia hapo, kama Kanye West nyimbo zake nyingi pia amefanya sampling, si ndio? Ukatumia hivyo. Lakini kuna zile ambazo tunakizungumzia hapa ambao ni sasa amezungumzia Alikiba. Ukachukua kitu fulani alafu kile ukakifanya kama wewe ndio mbunifu wa hicho kitu. Umeona? Na kuna baadhi ya nyimbo hapo kama ukisikiza kwa mfano kama Essence ya Wizkid pamoja na Tems, na ambao ukifananisha na wimbo wa Dance on na wimbo wa Diamond, sawa?
Ndio.
Unasikiliza aina ya beat, unasikiliza aina ya midondoko inavyokwenda, unaona ni vitu ambavyo vinashabiana. Kwa hiyo ni muziki ambao umejitengeneza kutoka katika muziki fulani, au kama muziki ambao tunausikiliza huu wa Jux ambao na Diamond, si ndio? Ukisikiza Who's Your Guy, si ndio? Ukija ukasikiliza midundo ya beat inavyogonga, melody jinsi wanavyokuja kutengeneza, si ndio? Unakuta gundua sio sample, ile inakuwa sio sampling, bali ndo inakuwa sasa hii ndo tunaita sasa hii hapa udukuzi huu ndo unakuwa sasa.
Ni nini? Plagiarism.
Ehe, ndo inakuwa plagiarism.
Unamaanisha wizi?
Ehe, ndo inakuwa hivyo kwa sababu sasa umechukua ile kazi, ule mfanano ule umeuchukua. Tofauti na sample. Sample unachukua ka kitu kidogo. Umefahamu? Au unaweza hata ukachukua hata wimbo mzima. Kuna wimbo fulani wa JR ameimba wimbo wake unaitwa Maduka, manani Madudududu, nikauchukua ule wimbo nikaurudia mimi, ni sawa.
Na watu wakawa wanajua kama ni wa JR.
Nikaufanya na watu wakawa wamejua na wakawa wamerudia, kama Muhogo wa Jang'ombe alivyofanya Lina, kwa wamesha wasanii wengine wameimba, Bikidude sio wameimba, lakini kuna wengine ambao wameimba kama vile pale, si ndio? Lakini ukija ukatizama kinachozungumziwa hapa, au tukijia katika ile verse ya Asake, atakoma ise, ukisikiliza beat, ukisikiliza mtu anadondoka na melody zile, na vina, hadi na vina jinsi ambavyo vinadondoka vile, umeona?
Watakoma ise chibu babala unazona ise.
Kwa hiyo unaona kwamba ni mtu ambaye amechukua kitu hiki hapa na kukiweka sehemu fulani.
Mimi nabaki pale pale.
Mhm.
Nadhani haya yote tunayazungumza yatakuwa yana shida kama yatakuwa hayana makubaliano baina ya watu hawa wawili.
Mhm.
Lakini kama kuna makubaliano yoyote official kwamba bwana sikiliza, sisi tunachukua hiki kitu na nini, ni sawa.
Mhm.
Ni biashara.
Ikiwa hivyo.
Ikiwa hivyo.
Ehe.
Na tunasema ikiwa hivyo kwa sababu bado hatujasikia upande wa Diamond yeye kazungumza nini.
Mhm.
Ni Mnigeria na baadhi ya vitu mtandaoni kama wanahabari tumewasilisha hii.
Mm.
Kwa naamini hata Diamond naye pia kuna sehemu ya ukweli anao kuhusiana na hiki ambacho watu wanakizungumza dhidi yake haswa.
Ndio. Mhm.
Kuna kitu kaposti Harmonize, nadhani ni katika Insta story yake, na hili ni pandisho lake la mwisho kabisa, dakika 23 zilizopita wakati tunaanza nadhani, au dakika chache kabla tujaanza na nyuma ya pazia leo, ndiyo imepanda hii issue ya Harmonize.
Mm. Mhm. Mhm.
Harmonize anasema, na nukuu kama ifuatavyo: Konde Gang for life. Anasema this one goes to y'all Konde Gang supporters, kwa maana kwamba mashabiki wa Konde Gang duniani.
Ndio.
A special personal, mimi mwenye, a special Tanzania personal, nyinyi wa Tanzania. I don't have anything to prove in our own country. Eh? Sina chochote cha kuprove katika nchi yetu sisi ndani.
Sawa.
I really don't have energy to fight with my own blood. Kwa sina tena energy la kupambana na damu yangu mimi mwenyewe.
Damu yangu. Mhm.
Brothers, tena akatumia brothers. That's why akafunga mdomo kwamba nimekaa kimya. I swear to God, we too old for that. Sisi tumekuwa sana kwa hilo jambo. It can be business, yes. Eh? Sawa, inaweza ikawa biashara, but what the future? Vipi kuhusiana nini kuhusiana na kesho? Let's team up. Tuungane. Together we can do it bigger. We are lucky enough to be Africans. Eh? Tuna bahati sana kuwa Afrika.
Ndio.
Let's learn from our neighbors. Nigerian, tujifunze kwa majirani zetu wa Nigeria.
Mhm.
Mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana, huyu kakosea, huyu kapatia, tunaonyeshana mapungufu na kujishusha wenyewe. One love, business. Let everyone do it on his own way. We all going to the top. Amesema Harmonize hivyo kwamba tuunganeni jamani, kila mtu tuache kila mtu afanye katika njia yake, sote tunaelekea kwenye kilele cha mafanikio.
Harmonize. Mhm. Sawa sawa. Nimependa mazungumzo, nimependa hiyo nimependa moyo ambao anaotoa hapo Harmonize kuhusiana na hilo swala. Lakini tukirudi katika mchakato wetu, mimi ninajaribu kupata picha ya jinsi ambavyo naona title alivyoiweka hawa jamaa wa Orthodox Unorthodox Reviews, kwamba katika kipindi chote hiki Diamond ni star mkubwa kwa hapa Bongo yetu, ana heshima kubwa na hata nje ya Bongo anajulikana anawakilisha Bongo.
Okay. Sawa.
Sasa inapokuja ile title, mimi ndo ambayo imenisumbua kwamba kumbe katika hiki kipindi chote Diamond amekuwa inspired na muziki wa kutoka Nigeria au na artist wa kutoka Nigeria, alafu unapokuja kuona list ya nyimbo nyingi katika kiwango kile, hiki ndio kitu ambacho mimi kwa upande wangu kinaniumiza. Kwamba je, ni kwa nini? Yaani hata kama imekuwa hivyo, lakini kwa nini kuwe kuna listi nyingi kwa msanii wetu mkubwa ambaye anatubeba yeye ndio, afu ana listi sio moja, sio mbili, sio tatu, sio nne, sio tano, zaidi ya hapo ambazo zinachopiwa kule. Na tulikuwa tuna majadiliano pia kuhusiana na album ya 4
EP wanasema, lakini ina nyimbo kama album.
EP, yes, yeah, nimekosea tu hapo, lakini EP ya 4 ambapo tulikuwa na waungwana ambao wanaweza wakakuchambulia. Kuna nyimbo chache tu, lakini ngoma baada ya ngoma utaona hii imelala kutoka katika ngoma hii, hii hapa imetoka kutoka katika ngoma hii. Yani kwa hiyo kuna sasa najaribu kutizama hizo nyimbo nyingine, lakini nikitizama hata ile 4 pia nayo unaona kuna vitu ambavyo tulivijadili nyuma pale kwamba hiki ni kitu ambacho kinafanana na wimbo fulani, kinafanana na wimbo fulani. Sasa nikiona hii inanipa kidogo, inanipa shida kwa kuona
Kwa hiyo maana yako ni kwamba kama ni sampling basi Diamond anafanya takriban kila siku ana sample.
sasa sasa kwa nini iwe katika ukubwa huo? Halafu kwa nini akiwa kama mwakilishi wetu ionekane kwamba yani kumbe katika hicho kipindi chote anakuwa inspired na vitu vya watu tofauti? Hicho ndo ambacho mimi kinanipa shida.
Mi sidhani kama kuwa inspired kuna shida, ila kufanya ndo kwangu nadhani kuna shida.
Sasa ndo hiki kimefanyika kuwa inspired, ndio maana nikatoa mfano mwanzo. Unaweza ukasikiliza wimbo ukawa inspired, alafu ukaona nitengeneze wimbo kama huu, alafu nikauchengesha. Unaweza ukafanya hivyo. Lakini tukiweka hadi tukapiga kwamba kama hapo, kwa sababu hapo sasa hivi si umepiga hiyo list na unaona kabisa vitu vinalala kule kule. Unaona? Sasa ukiona vitu vinalala kule kule alafu nyimbo zikiwa nyingi, hapo ndipo ambapo mimi napata shida.
Nyimbo ni nyingi zaidi ya, kwa sababu kwenye Fua peke yake kuna kama ngoma ngapi?
Nyimbo ni nyingi, alafu mfanano sana.
Kama 6 hivi.
Ehe, umeona?
Na hizi tunazozungumza sisi ni 7, nyingine wameweka hapa.
Ndio, umeona?
Bado hawajaenda deep kuchunguza.
Ehe, hata ukitizama na Romani katoa hata mfano wa ile EP ya 4 pia na Nyuki mle ndani pia utakuta kuna vitu ambavyo vina
Mimi nadhani mimi kwa wingi huo naamini hii ni biashara kwa wingi huo. Kwa sababu ni nyingi sana.
Ni kweli?
Naamini huenda kuna kitu nyuma hatujakijua. Sitetei, lakini naamini kuna kitu nyuma huenda hatujakijua. Hata Diamond anajua kwamba kuna siku alikuwa akifanya hayo na alikuwa akitaraji leo ingetokea. Pangetokea tu siku watu watakuja kuzungumza. Hebu tuwekeni maneno ya akiba.
Okay.
Tumsikilize na yeye atazungumza nini katika hili. Na tunategemea azungumze. Lava Lava nilimwambia akae kimya, lakini Diamond namuomba azungumze.
Sawa.
Namuomba Mondi azungumze tupate kufahamu haswa nyuma ya hizi tuhuma ni nini kinaendelea. Japo mimi nadhania dhana nzuri kabisa kwamba huenda ikawa tu ni masuala ya nani? Ni masuala ya kibiashara.
Vyovyote vile iwavyo, iwe kibiashara, au umalizie kwanza kwa sababu nisikukate kauli.
Kwa sababu kwa sababu ile hii hoja ya kwamba eti anafanya hivi ili apate kuzungumzwa ni ya kitoto.
Hiyo ni ya kitoto sana. Ni ya kitoto sana.
Hamna mtu anafanya vitu eti aje aseme kaiba. Hamna mtu huyo.
Hiyo kwamba kusema umeibwa, hapana. Unaweza ukafanya skendo zako zikawa hivyo. Kuna hata mimi naikataa kwamba anafanya ili kusudi watu wamzungumzie kwa sababu amezungumziwa leo, na kuna nyimbo ambazo zimefanywa miaka imepita, kuna nyimbo nyingi zimefanyika kabla ya hapo, umeona.
Miaka kama 5 hivi ngapi nyuma, 3.
Nataka nichukue kauli moja ya kuungana pia na wakazi au niungane pia na Alikiba kwa alichokisema kwamba sampling ni sawa afu plagiarism si sawa, au wanavyosema kukopi sio kitu kizuri. Nataka nichukue hiyo kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kufanikiwa kwa kitu cha mwenzako. Huwezi kufanikiwa kwa kitu cha mwenzako. Kwa sababu ukisema ngoma lako umeipiga kweli limetusua, alafu baada ya kuwa goma limetusua, alafu wanakuja wanaona kumbe la Naira Marley. Kumbe mwisho wa siku ulikuja ukalitoa hapa, ile inashusha. Hata kama itakuwa imefanya vizuri kimaokoto, hata kama itakuwa imefanya vizuri wewe kukutoa kinini, umeona hata zile Timbulo, unaona Timbulo alitoka na goma lake lile kipindi kile, mangoma yale ambayo aliyafanyia, alafu yote alikuwa ameyakopi na alienda, lakini baada ya pale hakufanya tena mziki ambao uliweza kumtoa katika level ile.
Ndio. Kama matatu hivi yote akawa kakopi.
Umeona same same na TID pia, nyota yangu ile ambayo alisample kwa wale watu kutoka Komoro kule. Umeona eh? Kwa hiyo ni mwisho wa siku sasa inakuja ndio umeshafanya vizuri, lakini bado anakuja kugundua kumbe sio wewe, haukuwa wewe.
Ndio. Haukuwa wewe.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku inakuwa ni sifa hewa. Inakuwa ndio hicho kilemba cha ukoka, labda tuseme hivyo, sijui. Ambayo inakuwa haina maana. Alafu mwisho wa siku pia hata wewe pia, yani unajua kuna ile ndio watu wanichukulia hivi na watu wakuona kweli na ukubwa huo na ukali huo, watu wakakuona huo, alafu ndani yako inabaki inakula, lakini da, haya mambo sio yangu, haya matinga sio yangu mimi. Mimi sijui kwa nini nafsi huwa inanisuta kwa kitu kama hicho, ikiwa kama ni hivyo. Lakini mwisho wa siku nataka kujaribu kusema ya kwamba hii ni sanaa. Kama ni sanaa, hauwezi ukatambulika katika sanaa kwa kazi ya mwenzako wewe. Utatambulika kwa kazi ya sanaa, kwa kazi yako wewe. Hiyo ndio ambayo itakayokuwa imebaki.
Sawa, tunavuta pumzi, tuko na producer Aba, inabidi tuzungumze naye kama ambavyo tumekwambia jana. Utasikiliza ambacho kimetokea na tumeongea naye mambo mengi sana. Tupo katika msimu wa kuizungumzia nadharia ya biashara kwenye muziki, ndio maana unaona tunaongea sana ili haya mambo yakae sawa. Tukija tukianza kupiga mangoma huko mbele tena tusilaumiane. Da, mlikuwa mnaongea vizuri kweli wanangu. Msimu tu baba.